Kangu unasugua vizuri.
Namna, mbona kawaida.
Ah, hapo hapo.
Vipi?
Amna.
Dadangu sikiliza, naomba utulie nimalize. Unajua ndio mteja wangu wa kwanza. Naomba nimalize nikahangaike na watu wengine huko.
Hivi kaka, umeoa?
Hata kama nimeoa sidhani kama inakuhusu. Wewe subiri nikutengeneze hapa niondoke.
Kama umeoa mke wako anafaidi kweli, maana unanisugua vizuri.
Enyi madada nyinyi. Unapaka rangi gani?
Una papo?
Hamna, hapo kuna blue, kuna white na red. Hizo nyingine ndio nataka nikanunue sasa hizi.
I think blue. Kabla hujaanza kunipaka rangi unaweza kunisponge miguu?
Uko sponge?
Yeah.
Ila ile inaongezeka.
Sijali.
Sawa, sio shida.
No.
Tulia basi.
Tulia. Unaweza kusogea.
Mikono nisogeze wapi? Ah, huko hapana.
Una ndevu nzuri.
Wewe dada vipi? Nitaacha ujue.
Hapana.
Wewe tayari, yote huo mwingine. Basi tu. Hivyo vipi wewe? Wewe chizi eh?
Hapana. Sasa unaondoka.
Mimi sija kufanya hayo mambo hapa, nimekuja kutafuta hela.
Hela yako umesahau.
Achana nayo. Unajua bwana, dada yangu bwana. Mambo ya urembo urembo haya inatakiwa kidogo mtu mkono wako usiwe mfupi. Unaelewa eh? Yaani unajua mtoto wa kike ukiwa mzuri unatakiwa kidogo hata mwili wako unakuwa laini. So wangu wewe kwa mgusa shemeji bahati mbaya na mguu ukamchuna damu kibao, kumbe umemkwangua na wewe. Kidogo unagusagusa hivi. Kwa kidogo na nili. Basi hizi kazi mwenzako afikiri mimi yani nilianza lini? Yaani hizi kazi kipindi hicho kuna mzee wangu mmoja alikuwa ndo shughuli zake. Sasa yule jamaa alikuwa anazurura. Yaani mfano kama hapa sida anaenda mpaka Morogoro. Anafanya hizi kazi, anatembea kwa mguu. Kwenda na kurudi. Kwenda na kurudi. Yaani jamaa alikuwa anapambana kinoma yani. Sasa baadaye mimi natamani kufanya hizi kazi nikashindwa. Kuna rafiki yangu mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa dereva nilikuwa mtu wa daladala, konda yani. Umeona?
iPhone unanitekenya.
Pole. Hivi hapa unakaa
Ah, nakaa peke yangu.
peke yako? Jumba kubwa hilo.
Ah, mna kawaida.
Yaani mimi ningekuwa nakaa hapa ningekuwa naona ningekuwa nachelewa kuamka.
Kwa nini?
Ah, basi tu yani jumba fulani hivi kubwa.
Hivyo unanitekenya.
Ngoja basi tumalizie. Ngoja tumalizie. Unajua tunaonyesha mguu ili unapopaka rangi mguu unakuwa umenyooka hivi.
Mhm.
Unakuwa umenyooka.
Ah.
Kwa bwana ndio hivyo tunapambana pambana au tupate 100 200 ili maisha yaende. Sasa unajua?
Ah.
Sema hata kucha zako juu hizi yani ziko fresh yani kali. Eh. Haya. Unapaka rangi gani sasa?
Kwanza kucha unazo?
Ah, kucha dada yangu humu nimeishiwa, nilikuwa nataka nikiforce force hapa nikipata ndo nikachukue. Yeah. Sema rangi kali zipo hapo kutokana na kucha zako hizo, yani hizo hazitaki mambo mengi ujue.
Sasa rangi gani inapendeza?
Na hapo paka red. Red unyama.
Eti?
Eh, red utapendeza.
Sawa.
Tayari kucha za kunywa zinajieleza, yani ni kali, sio kwamba eti yale makucha ambayo hayaeleweki, hamna. Kucha fulani hivi ambazo nzuri. Haya. Hapo fresh. Umeona unavyowaka? Hapo fresh hapo.
Asante.
Eh, kwa nikienda baadaye kuforce kucha kama nitapata itabidi unabandika fresh.
Mimi nabandika kucha, kope.
Eh. Ya, hata kope pia fresh. Ya.
Kukupata tena kabla sijakupa pesa.
Ah, mimi ndo kama hivi napita pita na zula zula kuna nili fresh. Kwa hata kama kesho labda nije kukuulizia kama labda uko fresh tupaki.
Kwa mfano ikitokea shughuli,
Sasa hapo kwenye shughuli hapo. Da. Hapo si tufanyaje?
basi niachie namba zako za simu.
Ah, namba za simu hapo muongea hapo. Sema sasa simu yangu yenyewe iko chaji kule juu kule kwa kina Kapongo. Ya, mimi naitwa Matutu.
Matutu.
Eh.
Ah, jina zuri.
Asante. Ah, asante sana dadangu.
Ah, karibu.
Poa basi baadaye Mungu akipenda na nini tutawasiliana.
Ah, sawa.
Na poa, bye.
Kesho gangu, jana sijakuona kwenye shughuli.
Yaani kuna mambo yalinitia ubize kidogo.
Sasa nikwambie shughuli ilikuwa pambe.
Wewe tena mpenda shule.
Kama ulikuwepo.
Basi ulijua kunogaje?
We, hatari hatari. Yaani nikatamani ungekuwepo nakwambia pale. Ah!
Ila tuachane na hayo. Jana kuna mpaka rangi alikuja nyumbani. Jamani, yule kaka anajua kusugua miguu vizuri.
Ah.
Jinsi alivyokuwa anani sponge miguu. Yaani natamani ijirudie tena.
Shoga yangu, wewe unanifurahisha hapa. Achana nayo. Huyo mpaka rangi yuko vipi?
Yaani jinsi alivyo kama, yaani sijui nikuelezaje. But kapaka bleach kwenye nywele na kwenye ndevu. Vipi?
Kakatia ndevu bleach.
Na kwenye nywele.
Oh. Sasa nisikilize. Nakuomba chonde chonde na kujua vizuri, kaa mbali na huyo mpaka rangi.
Kivipi yani?
Nimemaliza. Sasa kivipi kivipi, ng'ang'ania kwa huyo mpaka rangi.
Hamisa, unapiga simu nikipokea unalia. Ni kweli ulini SMS WhatsApp nikapuuzia, ila maneno yako huruma inaniingia. Mama
Aje. We, mbona chemka hivi? Wewe ulimeza dawa ya maumivu kweli mchana wewe? Ukumeza Mariam. Hasa bila kumeza dawa ya maumivu mke wangu huwezi kujisikia vizuri. Najua unaumwa sana lakini bado sijapata pesa, mimi ndo natafuta tafuta ndio hospitali, lakini sasa dawa za maumivu ni lazima. Nimsikiliza. Nimekuchukulia ndizi hapa. Ndizi na carrot na hoho, nikuchemshie ka ndizi fulani hivi ili uweze kula. Na hisi pia hiyo imepanda kwa sababu ya njaa. Si ndio? Sawa, basi ngoja nikachukua na nilii mkaa hapa ili nichemshe ndizi sasa. Unajua nilikuwa nina hela humu mfukoni yani. Kwani pia nitumie shilingi ngapi? Hela nishatupa. Nimetupa hela, nilikuwa na 2000 mfukoni.
Mume wangu,
Nini?
usijali,
Sasa nisijali vipi?
mimi nitatafuna nyanya na karoti, nitalala.
Madam, kwa hali yako huwezi kulalia nyanya na karoti, huwezi. Na maisha haya. Subiri niende kwa nanili. Kwani hapo nikamwambia nigie hata 2000 nichukue mkaa bwana. Huwezi kulala bila kula. Mariam mke wangu, mimi najua kama unaumwa. Najua una jinsi unavyojisikia mke wangu. Unajua muda mwingine unaweza ukakaa ukawa unalia hivyo, unaona kama mimi labda sikujali, mimi sikuthamini. No. Mariam, mimi nahangaika sana kwa ajili ya kupambania ugonjwa wako. Kuna muda huko mtaani mimi natembea kama chizi, kama nimechanganyikiwa. Yote kwa ajili ya kujaribu kutafuta pesa ili uende hospitali. Kuna muda nahisi kukufuru Mungu kabisa. Kwa nini mimi tu kila siku, kila siku shida, matatizo kwangu? Nisikilize. Unajua ugonjwa wako unahitaji pesa ambayo mimi kwa sasa sina. Kwa ndio maana najaribu kuforce kuingia mtaani kufanya ili mradi niweze kupata chochote mke wangu. Kuwa na imani na mimi. Nisikilize Mariam, nilikuwa na wazo. Nilikuwa nataka nipite kwa baadhi ya wateja wangu. Nikajaribu kuwaazima pesa ili ndio uende hospitali. Kwa hiyo niache niende nikaforce kwanza, nikimaliza kuforce huko nirudi hapa twende hospitali. Nikizidi kukaa hapa mke wangu tutaishi vipi? Utakuja utazidiwa hapo, utakufa humu ndani. Yaani
Naomba usiondoke.
sasa Mariam, nikizidi kukaa hapa tunafanyaje? Eh? Au unadhani mimi nafurahi kukuona ukiwa kwenye walio? Mimi sifurahi Mariam. Nisikie vibaya na hujui tu. Nashindwa hata kulia sasa, nikilia mimi ukilia inakuwaje? Nashindwa lakini naumia sana. Sikiliza. Acha nende nikatafute pesa. Narudi muda sio mrefu. Isipokuwa tu zingatia ule uji pale kunywa, dawa ile meza, jitahidi kunywa maji mengi, narudi muda sio mrefu mke wangu. Sawa. Na nikirudi nakupa matunda. Pole. Pole Mariam. Pole. Inuka kidogo nikuwekee mto. Hebu inuka kidogo nikuwekee. Baadaye mke wangu. Odi.
Karibu.
Asante sana.
Lakini mbona umekuja sijakuita?
Ni kweli lakini Mimi nina matatizo sana.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Mimi nyumbani nauguliwa na mgonjwa. Sasa dawa za mgonjwa wangu zina kosti pesa nyingi sana. Zaidi ya shilingi 70,000. Sasa mimi kwa sasa hivi hiyo pesa sina. Na jana nilivyokuja hapa kwako wakati tunazungumza pale, nikakuona ni dada mmoja muungwana sana. Nikasema nije kwako niazime hiyo pesa kama utakuwa unaniamini ili nenda nikamnunulie mgonjwa wangu dawa alafu mimi nitakurudishia.
Oh, 70,000 tu.
Ndio 70,000 tu.
Utanirudishia kweli?
Haki ya Mungu dadangu mimi nakurudishia wallahi tena.
Unaweza kuopia.
Namna, yani unajua tumejuana muda mfupi sana, kwa kuniamini inaweza kuwa ni kitu kigumu sana kwako. Yeah.
Haya. Twende ukachukue.
Kweli?
Beba na vitu vyako.
Asante dada.
Karibu.
Asante dada. Asante sana.
Karibu kae.
Hapa?
Usiogope, kaa.
Aya, asante sana. Asante dada.
Oh, ulisema una shida ya shilingi ngapi?
70,000 tu dada yangu, 70,000. Yaani hizi siku mbili hizi nikipaka paka rangi, nikibandika kucha za watu na kuletea pesa yako, haki ya Mungu tena.
Sawa. Sasa mbona mimi naongea umeangalia ukutani? Mimi siongeagi na watu wanaoangalia ukutani.
Hamna hapa ni hivi no.
Kaa vizuri, kuwa na amani.
Nisogee.
Hapa mimi kama mimi waga sina desturi ya kuwapa watu pesa. Kwa sababu hata ukisema unirudishie, hautanirudishia.
Dada yangu mimi ni mwaminifu sana sana. Naomba tu nipe nafasi ya kuniamini.
Basi mi pesa nitakupa, pesa zipo.
Ndio.
Hata zaidi ya 70,000 nitakupa. Lakini pesa yangu nakupa, nataka uifanyie kazi. Ili nikikupa, mimi nishatoa kabisa pesa.
Kazi gani tena hiyo?
Oh, wow, swali nzuri sana. Nataka unifanyie massage miguu yangu. Hauwezi?
Naweza. Basi twende nje pale.
Hapana, humu humu ndani. Au unaogopa?
Hapana, siogopi. Siogopi.
Kama uogopi sawa. Au
Haya, sawa.
ni mbona kama una hofu?
Hamna, niko sawa.
Mbona kama hujiamini? Unataka pesa au hutaki pesa?
Anataka.
Una shida nayo?
Ndio. Si hapa tu kwenye miguu, hapa mpaka hapa.
Unanifanyia kuanzia hapa mpaka
Sinaishia tu hapa kwenye goti.
hapa. Unaishia hapa. Kama unaweza fanya, kama huwezi unaweza kwenda.
Basi ngoja nifanye, naweza.
Endelea.
Aya, haina shida. Utayari. Leta mwingine.